Jinga unaitwa Kudra.
Ripoti za Ayo TV na Millardayo.com zinatokea hapa katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, katika mitaa ya Airport Katubuka, ambapo kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha hapa mkoani Kigoma zimeendelea kuleta athari mbalimbali ikiwemo kujaza maji katika maeneo haya ya Katubuka, katika hasa hii barabara ambayo inaelekea uwanja wa ndege. Lakini kubwa ambalo wenyeji wa hapa wanasema athari hii imetokana na mitaro mingi ambayo imetengenezwa kwa kuelekeza katika maeneo haya ambayo ya bondeni katika mtaa huu wa Katubuka. Lakini nimeweza kuzungumza na wakazi wa hapa ambao wameendelea kutoa ya moyoni kuhusiana na malalamiko yao, serikali iweze kuwasaidia kuweze kutengeneza pengine namna ambayo inaweza kuyatoa maji haya kuyapeleka ziwani. Lakini nyumba zaidi ya 10 zimeendelea kupata athari ikiwemo mifugo, vitu mbalimbali vimekuwa vikiendelea kupata athari kutokana na maji ambapo yanaendelea kujaa katika hili bwawa hili la Katubuka. Na wafanyabiashara wa maeneo haya wamekuwa na hofu, wengine wamefunga frame zao ambazo zimejaa maji, lakini wengine wao wameacha kabisa kufanya biashara, ambapo naiomba serikali iweze kutafuta namna yoyote ile ambayo inaweza kusaidia kuokoa jahazi.
Watu wanapata tabu sana hapa. Ikifika majira ya jioni saa 1 hapa, kila siku watu wanaanguka, wanaumia, gari zao zinaharibikia hapa hapa, bajaji zao zinaharibikia hapa hapa. Pia kuna changamoto kubwa sana. Hii barabara inapitisha watu wengi sana. Kuna wanafunzi wanatoka upande wa pili kwenda shuleni kwao, wanapata athari kubwa sana, mara wanaanguka kwenye maji haya, wanaumia. Kwa hiyo serikali naomba ije iliangalie jambo hili kwa jicho la tatu kwa kweli. Waweke barabara vizuri, miundombinu ikae vizuri ili kila mtu anufaike na barabara hii.
Kitu kikubwa ambacho cha kulaumu ni watu wa TARURA pamoja na watu wa TANROADS. Misingi yao wameelekezea maji katika eneo hili ambalo wenyewe wanasema ni karai. Badala ya misingi ambayo iliyokuwa inapeleka maji ziwani moja kwa moja, wameikatisha na kuipeleka katika eneo hili la hapa. Sasa inakuwa ni mafuriko kila wakati. Lakini nyuma ilikuwa hakuna mafuriko. Kwanza kwa makazi ya watu, watu wengi wamehama na wengine wamepoteza hata mali zao, kuibiwa, kuharibika. Maanake inapotokea kitu cha namna hii, watu wengi wanakuwa wanavamia kwenda kama kutoa msaada, lakini wengine ndio wezi hao hao. Na katika biashara pia tumeathirika kwa kiwango tunaweza tukasema 50% ya biashara katika eneo hili imeshuka kutokana na magari mengi ambayo hayapiti katika eneo hili, maji yamejaa, bodaboda, bajaji.
Kuna baadhi ya vyombo vingine vya usafiri haviwezi kupita njia hii, inabidi vipite barabara za mitaani ambazo barabara za mitaani zimeharibika na zenyewe vibaya sana, ambazo zinahitaji angalau hata ukarabati wa muda ili vyombo vya usafiri viweze kupita vizuri. Ni kwamba kutokana na mvua nyingi ambazo zimenyesha wakati huu, ni kwamba kutokana na mvua nyingi ambazo zimenyesha imesababisha maji kujaa eneo hili. Maji yalikuwa yanakuja kwa nguvu sana kutoka milimani huko, yanafika na hapa yakifika hapa hakuna sehemu nyingine ambayo yanaweza yakaenda. Kwa hiyo matokeo yake maji yamejaa hapa. Na iliwahi kutokea miaka ya 91 ndio maji yaliwahi kujaa namna hii. Lakini baada ya hapo maji yalikauka na hali ikaendelea kama kawaida. Lakini kwa mwaka huu tena hali imejirudia, ambapo maji yamejaa sana na kuharibu miundombinu ya barabara na nyumba za watu. Kwa kweli serikali inabidi ichukue jitihada za ziada. Pamoja na kwamba mitaro mingi imeelekezwa eneo hili, ni kwamba vile vile ingeweza ikatafuta mtaro mwingine ambao unaweza kuyatoa maji kutoka eneo hili kuelekea ziwani.
Msimu huu wa mvua saa hizi ndio kama unavyoona hivi, tunapita kwa tabu kwenye matope, bajaji zinaogelea, magari, yani ni shida.
Mpige picha, mpige wote. Okay, sawa.
Ikizimika hapo ni watu mnashuka ndani ya maji, ianze kusukumwa, yani inakuwa ni shida sana.
Sawa.
Mtoto kama huyu hali ya hivi, halafu apite kama hivi, mvua ikinyesha barabara ifunge huku na huku, hamna pa kupita. Na ukiangalia njia ya mzunguko ni mbali sana.
Na sababu ya kutokea hii hali huwaga ni mitaro, kwamba mitaro asilimia kubwa mitaro ya mji wote hii inamwagia maji hapa, na hapa huwaga kuna asili ya maji, yani kuna chemchem. Kwa hiyo ikifika kipindi kama hichi mitaro ikimwagaga maji, kwa hiyo ikichangia na ile chemchem, kwa hiyo inasababisha kuleta maji kujaa hapa. Kwa hiyo kwa hii barabara serikali iangalie tu Njia mbadala kuweza kuwasaidia watu, sababu hapa wanaopita kidogo kwa usalama ni madereva wa magari.
Frame za biashara ambazo zilikuwa zinafanyika katika maeneo haya Katubuka, lakini wafanyabiashara wa maeneo haya wamelazimika kufunga maduka yao na wengine wakidai wamepata hasara ya vitu vyao kujaa maji na wamelazimika kuachana na kufanya shughuli hizo katika fremu hizi, na kwa sasa hivi wamefunga wakidai kwamba hawataweza kuendelea na kufanya biashara zao kama zamani kutokana na wingi wa maji kuendelea kujaa na kutofanya biashara kabisa. Kutoka Kigoma, mimi naitwa Dreams TZA wa Ayo TV.